Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue mpya kabisa ambayo imetokea hivi karibuni. Bwana, hii inahusiana na balaa zito ambayo limemkuta mmoja kati ya masupporters wakubwa kabisa wa timu ya Konde Music Worldwide, naizungumzia Konde Gang. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa upande wao naweza kusema kwamba Mwijaku bwana yamemkuta mazito. Hapa nilikuwa namzungumzia Mwijaku of course. So Mwijaku bwana amemkuta mazito, na katika vitu ambavyo vimemkuta Mwijaku bwana ni kwamba hivi karibuni bwana akaunti yake ya Instagram imedukuliwa, yani wale wazee wa kuhack bwana wamepita nayo juu kwa juu. Akaunti ya Mwijaku by the way ilikuwa ni moja kati ya akaunti kubwa sana hapa Tanzania kwa ma celebrities, kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni, tunaweza kusema kwamba ni mmoja kati ya wale wajanja wa town, na ni mtu ambaye alikuwa ni commentator wa vitu tofauti tofauti ambao vinaendelea katika mitandao ya kijamii na mambo mengi sana alikuwa anajihusisha nayo, na pia vile vile kulikuwa kuna kama vile kuna tetesi au kunyapia nyapia kwa Mwijaku kusogelea nafasi adhimu kabisa ya kuwa msemaji wa timu ya Simba Sports Club. Na kama unakumbuka vizuri basi kuna kipindi Mwijaku alikuwa yuko karibu sana na timu hiyo hapo ya Simba Sports Club. So hivi karibuni bwana ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana, akaunti ile ya Mwijaku ambayo ilikuwa na followers zaidi ya milioni 1, na pia vile vile kitu kingine cha nyongeza ni kwamba ilikuwa iko verified, yani ilikuwa ina ile blue tick. Kama the way akaunti za macelebrity wengine wakubwa kina Diamond Platnumz na wengine kibao zilivyo, basi akaunti ya Mwijaku nayo ilikuwa hivyo. So kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wa Mwijaku bwana ni kwamba baada ya kudukuliwa akaunti hiyo ameanzisha nyingine, na mnafahamu kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwasupport kwa muda mrefu mmoja wapo ni Harmonize Konde Boy, ukiachana na Alikiba. Na kitu ambacho kimemkuta Mwijaku kiukweli nadhani pia kimemgusa mpaka Harmonize. Sasa kutokana na kuguswa kwa Harmonize bwana ameamua afanye kitu, na kitu ambacho amekifanya bwana kimeonyesha pia vile vile jinsi gani Harmonize kuna uwezekano mkubwa sana kwamba akaanzisha familia hivi karibuni, kwa sababu kama unakumbuka vizuri katika akaunti ile kubwa ya Mwijaku alikuwa akiposti sana familia yake, yani alikuwa akiposti yeye akiwa yuko na mke wake pamoja na mtoto wake wakiwa wanafanya mazoezi sana sana, wakiwa wanacheza mziki na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize amevutiwa sana na kitu hicho na akapost na akasema kwamba na yeye pia anatamani sana awe anaishi hivyo. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano, watu wengi sana wameshaanza kuhisi kabisa kwamba moja kwa moja Harmonize Konde Boy bwana kuna uwezekano kwamba akarudiana na Kajala, kwa sababu hiki sio kitu kigeni na hii sio mara ya kwanza. Hii ni kama mara ya pili Harmonize amekuwa akiposti kuhusiana na hiyo issue, na amedai kabisa kwamba ana mpango, ana plani nyingi sana za kufanya akirudi Tanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba akirudi Tanzania Harmonize mambo yatakuwa moto sana, kwa sababu sasa hivi yuko Marekani kule. Kwa hiyo anafanya vitu vyake kule kwa sababu anafanya tour, kuna show anazifanya kule Marekani, lakini amedai kwamba akirudi Tanzania kuna vitu vingine vikubwa sana anataka kuvifanya, hususan kuhusiana na mapenzi yake mapya. Inasemekana kwamba yuko katika mapenzi mapya, na ndio maana hata siku ya jana nilikuletea update kupitia hapa hapa Drama TZ, nikaelezea kwamba Harmonize bwana yuko katika penzi jipya, kwa sababu amegusia hiyo swala baada ya kuona comment yake akiwa amemjibu DJ7 Worldwide, namzungumzia yule official DJ wa Harmonize ambaye ndo anafahamika kwa jina hilo la DJ7, ni kwamba Mwijaku, ni kwamba Harmonize amemjibu 7 kwamba yeye siku hizi kule Marekani ameshindwa hata kwenda kujichanganya na watu wengine, kwa sababu alikuwa kule Arizona na kulikuwa kuna party ambayo 7 ndo alikuwa DJ wa hiyo party. Sasa Harmonize bwana ameshindwa, Harmonize alishindwa kuattend au kuhudhuria katika party hiyo kwa sababu nzima ya kwamba sababu ilikuwa ni kwamba alikuwa yuko katika mapenzi mazito na akiwa anawasiliana na mpenzi wake ambaye yuko Tanzania. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa tulidhania kwamba Harmonize yuko katika mahusiano kule kule Marekani, yani labda amepata mpenzi kule Marekani, na lakini hata katika video iliyopita nimeelezea hivyo, lakini kumbe mambo ni tofauti kabisa. Ni kwamba mpenzi wa Harmonize bwana yuko Tanzania, japokuwa Harmonize yuko kule Marekani, lakini mpenzi wake yuko Tanzania. Sasa watu wengi sana wameanza kuhisi kama vile kuna uwezekano mkubwa sana wao wawili wakarudiana, japokuwa walichora tattoo wakafuta, na jinsi walivyoachana hawakuachana kwa mema sana, waliachana kwa skendo nzito, lakini Obviously tumeona kwamba Harmonize alikuwa mpaka anamuwish Kajala happy birthday, na pia vile vile Kajala tumemwona akiwa anacheza, akiwa na vibe na kucheza sana ngoma za Harmonize ambazo zimetoka mpya mpya, kama ile ya Sandakalawe na nyingine kibao. So watu wengi sana wamehisi kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakarudiana. Sasa kitu ambacho Harmonize amekifanya ambapo watu wakahisi kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba akawa ni Kajala anazungumziwa na Harmonize all way the, all, yani tokea kitambo, ni kwamba kuna posti ambayo ameiweka hivi karibuni tu hapa Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hiyo bwana inasomeka hivi, nataka nikusomea hapa ili ujue nini nakizungumzia exactly. So kupitia posti mpya kabisa, moja kati ya posti mpya hii ni kama posti ya tatu nyuma, ambayo ni posti ambayo ameiweka masaa 19 yaliyopita. Amemposti Mwijaku akiwa na familia yake, akiwa na binti yake pamoja na mkewe, alafu akaandika pale kwamba I'm getting inspired vile my brother Mwijaku anaishi kwa upendo na familia yake. Yuko proud nayo sana. I love them my people. Follow new Mwijaku 01 backup account wakati ile kubwa lao linashughulikiwa. Usipitwe na mitazamo na maono yake na matukio yake yote. Let's go Mwijaku 01. So pia vile vile kutokana na hii post ambayo ameiweka hapa na kutokana na hii post ambayo ameiweka hapa Harmonize, kuna uwezekano pia vile vile wa kwamba Mwijaku kwamba ile account yake ikawa inafanyiwa mchakato na inaweza ikarudi tena kwake, kwa sababu ni account ambayo iko verified. Kwa hiyo ile pale account ambazo ziko verified huwaga kidogo kuzihaki na kuwaga ni ngumu, na hata kama ikihakiwa kuna uwezekano wa kuirudisha hata kama ikiwa imefutwa na Instagram wenyewe kutokana na baadhi ya community guidelines ambazo umezikeuka. Kuna uwezekano pia wa kurudi iwapo kama utaweka mambo sawa. Kwa hiyo sasa hivi Mwijaku anaifanyia kazi hiyo account ili irudi, kwa sababu ile ni account yake kubwa, iko verified na ilikuwa anafanyia biashara. Lakini ikirudi basi tutajua nini tutafanya na tutakuletea pia update. Lakini amefungua hiyo backup account ambayo Harmonize anarudisha fadhila za support zote ambazo ameshawahi kufanyiwa na Mwijaku, anarudisha kwa kumsupport ili Mwijaku at least apate follower, aweze kugain follower haraka haraka baada ya account yake ile ya mwanzo kudukuliwa. Lakini at the same time tumeona kwamba jinsi gani Harmonize anavyomkubali Mwijaku na anakubali sana issue nzima ya familia, na ukizingatia na yeye pia sasa hivi yuko katika mahusiano mapya na amedai kwamba akirudi atakuwa serious na atamvalisha mtu pete. Sasa tujajua nani atavalishwa, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakispeculate kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Kajala ndiye akawa mwanamke ambaye anakuja kuvalishwa pete na Harmonize pale punde atakaporudi Tanzania mnamo mwezi Oktoba, yeye nazungumzia mwezi wa 10, yani mwezi ujao. So wote tunasubiria tuone nini kita happen, na sisi pia tutakuletea update, tutalifuatilia hili swala kwa undani zaidi. Na pia vile vile kwa sasa hivi basi hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.